Ibwe, Merry Christmas kwanza.
Merry Christmas to you too, bro.
Pole kwanza kwa kupoteza mchezo, maanake imepoteza kwa mabao 3-2. Dakika 90 zimetamatika, labda ni wapi Yanga waliozidi ubora?
Sidhani kama walituzidi ubora. Goli ambalo tumefungwa ambalo limekuwa goli la ushindi ni goli ambalo angefunga mchezaji yoyote. Na mimi hata mimi ningekuwa nacheza ningeweza kuirudia ile rebound na nikawa kwenye faida ya kuipeleka timu yangu mbele. Otherwise tumecheza vizuri, ilikuwa ni classic match. Nadhani hii ni mechi kubwa zaidi sasa Tanzania. Achana na zile mechi zingine ambazo zina majina. Jina la ile dabi ya Kariakoo limeendelea kuwa kubwa kwa sababu ya hadhi ya mechi yenyewe, lakini ukuta goli moja wametengeneza gap. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana kwetu na sisi binafsi tumefurahi kwamba tumecheza mchezo mzuri. Ilikuwa ni bahati mbaya tu kwa mpira wa mwisho ambao uliamua Young Africans wawe washindi. Tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Ndio. Azam akikutana na Yanga kunakuwa na mechi bora sana, kunakuwa na mechi dume sana. Tunaangalia kama hapo ulivyosema ilikuwa classic match. Mchezo wa kwanza ulikuwa ndo mpaka sasa hivi kabla mchezo wa leo ulikuwa ndo mchezo bora zaidi katika ligi. Vipi ule na huu upi umeufunika wenzake kwanza?
Nadhani mchezo uliopita wa kwanza ulikuwa mzuri zaidi na huu umekuwa bora. Hii michezo miwili unashindwa kuilinganisha kwa sababu intensity imekuwa ni ile ile, agility imekuwa ni nzuri kwa mtu mmoja mmoja, timu zote zimecheza kama timu kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunajivunia binafsi kikosi chetu, wachezaji wetu wametoa kila kitu ambacho walidhani kilipaswa kutolewa necessary kwa ajili ya huu mchezo. Bad luck, bahati haikuwa kwetu leo, na Waswahili wanasema kiza kikitanda sana maana yake kuna kucha. Kwa hiyo next game tutakuwa bora zaidi na hizo mechi ambazo zinafuata pia.
Asilimia 90 ya mashabiki wengi wamesema kwamba golikipa leo ndo amewafelisha, lakini pia katika dirisha hili wameshauri kwamba muongeze nafasi ya golikipa. Tumezungumza hata na Ismail Aden Rage naye akasema hivyo pia.
Kwangu mimi Ali Ahmada ni golikipa bora sana, na kwa sababu amecheza ligi nyingi kubwa barani Ulaya kwa mafanikio, amecheza bara Arabu kwa mafanikio. Goli ambalo amefungwa la mwisho ambalo watu wengi naona wanamshukia ni goli ambalo anaweza kufungwa mlinda mlango yoyote, kwa sababu kama angefungwa mpira wa kwanza ungeenda straight ingekuwa ni shida, lakini goli la mpira wa pili ambao umekwenda kuzaa goli, aliupangua mpira ukaangukia kwenye miguu ya striker ikaenda kwenye kamba. Pengine mchezaji ambaye amefunga asingekuwa karibu, maana yake alikuwa ameucheza ule mpira, tungemsifia kwa save pia, sio? Kwa hiyo kwangu mimi ni golikipa bora. Sidhani kama ni sawa sana kumdhihaki kwa nafasi hiyo ambayo imeenda kutengeneza goli. Ametudhibitia nafasi nyingi kabla ya kuruhusu hilo goli la tatu ambalo naamini angefungwa mtu yoyote. So to me he's a perfect goalkeeper na bado ni goalkeeper wetu ambaye tunamwamini na tunaangalia focus ya mchezo wetu.
Uwezo na magoli ya Suleiman Sopu katika mchezo wa leo unazungumziaje? Bwana mdogo anaonekana anamjua zaidi Diarra.
Radhi za utamu wa mpira ziwe juu ya Abdul Suleiman Sopu. Anajua sana kufunga, anaweza sana. Niliwaambia watu hapa dakika chache kwamba Sopu inawezekana anaangalia sana CD zangu wakati nikicheza, wakati huo kijana kweli, umeelewa, sijui wakati huo anacheza boli.
Under 17.
Abdul Suleiman Sopu, radhi za utamu wa mpira ziendelee kuwa juu yake. Karibuni hapa kwenye nafikiri ni miezi 4 amemfunga magoli 5 Abdul Suleiman Sopu kwenye michezo miwili ambayo amekutana na Djigui Diarra. Alimpa 3 kule Arusha, na this time around akiwa bado ndo ametoka kurecover majeraha, fomu yake haijawa sana sawa sana, amempa hizi mbili. Mashabiki wa Azam FC wamefuraha na waza Abdul Suleiman Sopu akiwa mzima, na waza akiwa na ile fomu yangu.
Akirikava je?
Sijui unanielewa nachokwambia?
Naelewa.
Ehe, yani mimi sizungumzi mzaha, na sisi kama Azam FC nikupe siri, tunamwambia Abdul Suleiman Sopu apate fomu mapema, acheze kwa mafanikio msimu huu, awe bora, tupokee ofa kutoka timu nyingine yoyote, iwe ndani au nje ya Tanzania, lakini iwe timu kubwa, iwe timu bora kwake. Tumwache Sopu akacheze mpira. Kile ni kipaji ambacho kinatafutwa ulimwenguni.
Tuzungumzie katika eneo la kiungo Sospeter Bajana, Akaminko, lakini vipi akicheza na Feisal Salum Abdallah, combination hiyo? Maanake tunaambiwa tayari shakuja kwenu Feisal.
Sospeter Bajana, James Ibwe Akaminko. Mwingine nani?
Zanzibar Finest.
Ah, huyo hayupo, sijamtaja. Hapo juu hapo anavunja kuni mtu mmoja anaitwa Kenny Muguna. Kwa hiyo Muguna anakuja kucheza chini na Bajana, juu pale tunamweka mtu pori Bushman James Akaminko. Nafikiri umemuona leo kazi alikuwa anaifanya. Watu walikuwa wanasoma sana namba ya jezi, ametaka mkumvulia mtu jezi pale ndani na tumefurahia kusema ukweli, tunajivunia. Kitu kimoja kuhusu James Akaminko, tumesikia kuna baadhi ya timu wanahusishwa nazo na tunawaalika kwa sababu tunajua ni timu ambazo anaweza kucheza na akawa star bila tatizo lolote. Tajiri Yusuf Bakhresa anaalika ofa za mtu yoyote ambaye anataka kucheza na James Akaminko, ambaye anataka kumnunua James Akaminko.
Release clause yake iko wazi kabisa. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo ya James Akaminko tunamkaribisha mezani tuzungumze. Pazito lakini. Pazito, yani waje wamejifunga mawe.
Kuhusu Feisal?
Kuhusu Feisal, mimi hizi habari mwenyewe nazisikia mtandaoni.
Yumo yumo.
Kuhusu Feisal, Feisal Salum, mimi mwenyewe nazisikia hizi habari mtandaoni. Nimeona kuna mpaka machapisho huko, Feisal ni mchezaji wetu wote, sijui kimepanda kimeshuka. Hakuna sehemu hata moja Azam amekohoa akasema Feisal yumo. Lakini sisi
mpaka jezi namba 6.
Sisi Azam FC namba 6. Namba 6 si anavaa grey jamani, Azam Complex pale.
Tunaona sasa mitandaoni.
Ah, okay. Kwa hiyo sisi tunafurahi. Yaani sisi kama Azam FC tunafurahi. Tunahusishwa na mchezaji mkubwa baina ya wachezaji wakubwa Tanzania. We are very happy na tungependa kuwa na mchezaji aina ya Feisal Salum.
Cha mwisho cha kumalizia, nini ambacho nawaambia wapenzi wa Azam ambao wanakutazama sasa hivi?
Tumepoteza mchezo mbele ya timu bora ya siku. Tulikuwa bora pengine zaidi yao, kosa dogo limetuhukumu na inawezekana ikawa ni mechi ya pili bora kwenye mechi ambazo tumecheza msimu huu, ama ikawa kwenye mzani sawa na mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans. Always imekuwa ni mechi nzuri tangu asubuhi tumeanza pre-match mpaka tunakutana hapa. Mashabiki wetu wamekuwa kwenye discipline ya hali ya juu sana, hatujaona vurugu. Mashabiki wa Young Africans wametupa heshima na sisi ambao tunastahili kwenye uwanja wetu. Leo wamecheza nafasi yao kama mashabiki kwa heshima sana. Hakukuwa na matusi, hakukuwa na dhihaka za kukwazana. Ni utani wa kawaida wa football. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Azam FC kukutana na mashabiki wa Young Africans, wawapongeze, wamepata ushindi mbele ya timu nyingine bora ambayo ina mechi 10 bila kupoteza, ya 11 ndio tumekuja kuangukia pua. Unfortunately kwenye football inatokea. Lakini wasife moyo na timu yetu, kwa sababu tukitoka hapa tunakwenda mchezo mwingine tarehe 31 dhidi ya Mbeya City. Wao watatuonyesha ilipo. Nafikiri watatukumbusha kwamba ilikuwaje tukaacha pointi 2 Kagera, tukaacha pointi 2 Geita, na leo tumeangusha zote tatu.
Ngwengwe.
Unaikumbuka eh? Sawa, niko hapa.
Kijana wako Mpale kakupa huzuni leo. Mpale Faridi Musa Maliki.
Faridi Musa Maliki.
Mpale mwenzi.
Hakuna shida. Mimi sina tatizo na yeye. Ni mchezaji mzuri. Pembeni ya football hao ni marafiki zangu binafsi. Na Young Africans na marafiki wengi eh. Fiston Mayele, Khalid Aucho, mimi ni mwanangu, Diarra ni mshikaji wangu, Dickson Job, Kibwana Shomari, Abutwalib Mshery na hata Feitoto mwanangu.